Nasema tuko tayari. ODM, ODM, ODM. Maneno ni hivi, baba, mimi nimeona Ruto akitembea hapa Uriri peke yake Migori yote, na mwaka mmoja imekwisha katika serikali ya William Ruto. Mumeona maendeleo yote? Mumeona maendeleo yote? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya mafuta, bei ya unga, bei ya chumvi. Sasa hii maendeleo Nyamita nataka kuleta ni nini? Jambo la pili, nikiongea kama mtu ya ODM, sisi tumechaguliwa kwa chama ya OD. Kama umechoka na ODM na umeshika makende yako unaona imetosha, toka kwa ODM usimame, wananchi wafanye uchaguzi mara ya pili. Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo? Wangapi wanasema ya kwamba kama mbunge, MCA, na viongozi wote ambayo wamechaguliwa na chama ya ODM, kama unaona ya kwamba unataka kuingia kwa chama nyingine, urudi kwa wananchi tena uombe kura mara ya pili, lazima ifanyike. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa nataka kuambia watu wa UDA na watu wa Kenya Kwanza, nikiwa hapa Uriri, wale watu wetu ambaye mmechukua, wananchi wanangoja hapa chini, wanaishi na nyinyi huko juu, wakirudi hapa chini hakuna kitu. Sasa unaleta president hapa Uriri, unaweka kwa tent, kama hata mkutano ya MCA ni afadhali. Hiyo si ni aibu kubwa sana? Hiyo ni aibu, sio aibu? Unaenda unaficha president huko ndani ya misituni badala ya kuleta hapa Uriri town. Kama wewe ni mwanaume, si ulete hapa Migori town uone vile tutadeal na wewe. Umesikia hiyo? Jambo la mwisho, mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama ODM na sisi kama Azimio na sisi wale watu ambaye tumechaguliwa katika Azimio, kiongozi yetu ni Raila Amolo. Wale wanafikiri ya kwamba baba anaweza staafu, watangoja mpaka Yesu arudi. Sisi tutatembea na baba, tutakuwa na baba, yeye ndo atatuelekeza, yeye ndo atatuambia leo na kesho na kesho kutwa. Kama unafikiri wakati ya baba imefika, ndio tumeanza sasa, ndio tumeanza safari ya maana. Ile ingine ilikuwa ya mchezo. Kabla sijamaliza, nataka nimpatie dakika moja tu Mheshimiwa John Kobado. Tulifanya naye bunge, yeye ni mtu shupavu, acha wasalimie.
Haya, Uriri untie.